KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Watu wa itifaki tuwasaidie ambao hawajiwezi wakifika eneo hilo ili waondoke kwa haraka. Tuwasaidie Msalaba Mwekundu, tusaidiane tafadhali kwa wale ambao hawajiwezi wakifika eneo hilo ili watu wasisimame kwa muda mrefu. Asante. Kwa waombolezaji wengine, tutakapokuwa tunakuja kuaga, tutapita huku kushoto kama nilivyoeleza mwaliko wakuu, alafu tutazunguka kwenda, tunatokea upande ule kule, ndio. Na tutajitahidi tafadhali, tuko wengi, tuende kwa haraka ili tumalize kwa haraka pia zoezi hili. Asante. Na sasa utaratibu ili uende kwa haraka, wale waliokuwa nyuma ndio watangulie ili kuenda kwa mtiririko wa haraka sana. Karibuni sasa, baada ya viongozi walipo jukwaa kuu kumaliza kutoa heshima za. Haya, watiania wale ambao niliwataja, tafadhali karibuni, watiania wale tisa. Na nitaomba pia kamati ya siasa wilaya tafadhali, kamati ya siasa wilaya waje sasa hivi wakiwa wanaungana na hawa waombolezaji wengine, lakini naomba kamati ya siasa wilaya mje kipekee kabisa, karibuni. Lakini baada ya kutoa heshima za mwisho, tafadhali mnaombwa msiondoke, kwa sababu kamati imeandaa utaratibu wa chakula na ndio tumekuwepo hapa kuanzia asubuhi. Kwa hiyo tukimaliza kutoa heshima kwa mpendwa wetu, tutaenda kupata chakula cha pamoja ambacho kimeandaliwa. Kwa hivyo mnaombwa msiondoke baada ya zoezi hili la kutoa heshima za mwisho.
Sauti zetu tuinue, kumsifu Mwokozi yule,
Na chakula kitaliwa hapa hapa. Kwa hiyo ninasisitiza sana tusiondoke tafadhali. Na eneo Eneo la maziko kwa siku ya kesho, baada ya ibada fupi ya nyumbani na hatimaye kanisani, itafanyika shughuli ya maziko katika kitongoji cha Madumbwa na ni kijiji cha Msunjulile, kata ya Sejeli, ambapo ndipo maziko yatafanyika kwa siku ya kesho. Asante sana. Ninaomba tuchangamke, tutembee kwa haraka, tuko wengi sana, ili zoezi liende kwa haraka tafadhali, na ikiwezekana tutoe nafasi ya upendeleo kwa watu wenye mahitaji maalum. Nimeona kuna wenzetu wanatumia baiskeli zile za kukokota kwa mikono, kwa hiyo tuwape nafasi, tuwatengenezee mazingira rafiki wanaokuja kuaga wenye mahitaji maalum. Asante.
Yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutokuharibika, nitamjua
Tunaomba pia viongozi wa vyama vingine vya siasa mliopo pamoja nasi, tafadhali watu wa itifaki muwape nafasi viongozi wa vyama vingine vya siasa popote walipo, wapate hiyo nafasi waje kutoa salamu za mwisho.
Nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Furaha, furaha nitapata nikiona makao Bwana aliyotuandalia.
Tujitahidi tuende haraka haraka tafadhali, tuende haraka kwa sababu tupo nje ya muda na tupo wengi, kwa hiyo tujitahidi tafadhali.
Vilivyonipa mahali mbinguni. Nitamjua, nitamjua, nitamjua nikimwona uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari. Nao waliokufa katika Bwana Yesu
Nimearifiwa kwamba chakula kipo tayari, na kwa wale ambao tayari tumeaga, tutaenda kule kwenye jumbe wa halmashauri kuu ya wilaya, pia mkaribie kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho. Karibuni. Kama nilivyosema, tunaomba mtoe kipaumbele kwa wenye mahitaji maalum, lakini tupo na wazee pia, kwa hivyo tuwape nafasi ili wasisimame muda mrefu. Tujitahidi twende kwa haraka tafadhali, lakini pia tunaomba tusiwape mkono wanafamilia tafadhali, tusiwape mkono wanafamilia. Asante.
Uso kwa uso, nitamjua, nitamjua kwa alama za misumari.
Watu wa itifaki tuwasaidie ambao hawajiwezi wakifika eneo hilo ili waondoke kwa haraka. Tuwasaidie Msalaba Mwekundu, tusaidiane tafadhali kwa wale ambao hawajiwezi wakifika eneo hilo ili watu wasisimame kwa muda mrefu. Asante.